Karibu katika mwendelezo wa simulizi hii inayoitwa Maisha Nisiyoyatarajia. Hii ni season 3 ikiwa ni sehemu ya 9. Karibu tuweze kuendelea kujua nini kilichojiri kwenye simulizi hii. Mimi naitwa Uncle J. Eric alimkamata mkono Maria, kisha wakatoka wote chumbani humo wakishuka ngazi kuelekea nje, wakiwa bado wameshikana mikono huku wakitembea kwa umakini zaidi. Wakati huo lile geti likiendelea kugongwa na kulikuwa kuna mtu akigonga geti kwa nje, ila hatukutambua ni nani. Basi Eric alianza kuita kutaka kujua ni nani. Lo, we ni nani unagonga muda huu kwenye nyumba za watu? Hello? Nani unagonga geti? Eric, naomba unisaidie. Ni mimi Mlinzi Rama, Mlinzi Rama Eric. Naomba unisaidie, wataniua wale vijana wawili. Mlinzi Rama? Maria na Eric walishangaa sana baada ya kusikia kwamba yule mlinzi ni Rama. Na kweli ile sauti yake Eric na Maria waliitambua. Lakini inakuwaje mlinzi Rama awe hai kwa hiyo siku ile hakufa? Eric baada ya kusikia ile sauti haraka haraka alienda kufungua lile geti na mlinzi Rama aliweza kuingia. Lakini kwa mshangao mkubwa ni kwamba Rama huyo alikuwa amejaa damu na kuvimba kila sehemu. Hata na nguo zake zilikuwa zimeloa damu. Eric na Maria ilibidi wampeleke ndani maana alikuwa hajiwezi. Hata kutembea ilikuwa ni shida kwake. Eric na Maria kwanza walimwambia akaoge kwanza kisha ale, na baada ya hapo walikaa naye sebuleni kwa ajili ya kumhoji zaidi. Rama, hebu tueleze imekuwaje upo hai na sisi tukajua umekufa? Kwa kweli mimi sikufa. Wale vijana wakati wananikaba kwa ajili ya kuninyonga, mimi sikufa, bali niliishiwa nguvu na kupoteza fahamu. Wale wakajua mimi nimekufa, ila sikujua walinipakia kwenye gari lao na kuondoka sehemu ambayo hata mimi nilikuwa sijui. Sehemu usiyojua? Walikupeleka wapi? Na mbona unaonekana kama umepigwa sana, kama mtu ulipewa adhabu kali sana? Hebu nieleze mkasa mzima baada ya wale vijana kukuchukua. Nitawaelekeza kila kitu. Siku ile baada ya wale walinzi wawili kunichukua nikiwa kwenye buti ya gari yao, sikuelewa kabisa muda huo, maana nilikuwa nimepoteza fahamu kwa vile walivyokuwa wakinikaba sana hadi nikaishiwa nguvu. Nikaja kurudisha fahamu zangu nikiwa kwenye lile buti ya gari. Nilishangaa sana kwa kuwa nilikuwa nakosa pumzi vizuri, nikaanza kupiga lile buti nikidai wanitoe. Nilihangaika sana wakati huo gari lilikuwa bado linaendelea na safari. Hatimaye walifika kwenye sehemu moja iliyoonekana ni ya maporini sana. Hapakuwa na watu zaidi ya miti na majani. Walishuka na kunifungulia kwenye lile buti na kunikuta nikiwa bado nipo hai. Nilijaribu kuambia waniache, lakini walikataa kabisa, wakidai kwamba nitaenda kuwashtaki kwa kile walichonifanyia. Kuanzia hapo wakaniteka na kuniadhibu kila aina ya adhabu ambayo wameniumiza sana. Wakiniambia kwamba kuwa wanataka waniue. Mimi niliogopa sana, nikapanga leo leo niwatoroke. Ndio nikafanikiwa kutoroka, lakini huko watakuwa wananitafuta sana bila mafanikio yoyote. Kwa kweli wamenitesa sana kwa miezi yote hiyo. Sili, sinywi, sikogi, nimeumia sana kwa unyama walionifanyia. Pole sana Rama kwa hayo yaliyokukuta. Ila ni maeneo gani waliokuteka wewe? Nataka kujua. Yaani kwa kweli mimi hata sielewi Eric. Mimi sio mwenyeji wa hili jiji Dar es Salaam, ila naweza kusema huko waliponipeleka ni kama unavuka kivuko alafu unasogea mbele mbele huko ndani ndani kabisa. Okay. Unasema Kigamboni. Kule watu ndio wanakuvuka pantoni. Pole sana Rama kwa ile kukuta. Ila mimi naweza nikasema ile siku na sisi tumempoteza Steven mtoto wetu. Steven walimuua mtoto wetu siku ile wewe ulipofanyiwa hilo tukio. Pole sana jamani. Ila Eric, nilikuwa naomba unisaidie niweze kurudi kwetu Iringa. Kweli natamani tu kurudi nyumbani. Nikiendelea kukaa hapa basi wale vijana wataendelea kuniandama sana. Usijali Rama.
Kwa sasa hakuna kibaya kitakachokukuta. Na swala la wewe kurudi kwenu Iringa, basi nitakupatia nauli uweze kurudi nyumbani kwenu. Ila mimi nakuomba jambo moja. Naomba uweze kutupatia muda kidogo ili uweze kutusaidia katika kutoa ushahidi mahakamani kuhusu mauaji ya mtoto wetu Steven, pia kuhusu swala lako la vijana wawili kuhakikisha wanakamatwa na wewe ndio utakayetoa ushahidi kuhusu kitendo alichokufanyia. Umenielewa Rama? Nimekuelewa Eric, na nitasubiri hadi hiyo siku ya hukumu na baada hapo nitarudi kwetu Iringa. Okay. Nashukuru sana Rama kwa msaada wako na pole sana kwa yote yaliyokufika. Kwa sasa wewe sio tena mlinzi wa getini, utakuwa ndugu yangu. Jisikie huru, hapa ni kama kwenu, sawa? Na hata siku ukienda kwenu usisahau kuja kunisalimia, yani muda wote unakaribishwa. Pia kutokana na hali yako ya kuumia sana, ifikapo kesho asubuhi mimi na tutaelekea hospitali kwa ajili ya kutibiwa. Kwa sasa nenda ukapumzike, na kuna chumba kuanzia sasa kitakuwa ni cha kwako, sawa? Kuwa huru, nenda kalale, maana muda umeenda sana. Basi Rama aliwaaga Eric na Maria kisha akaelekea zake chumbani kulala. Maria, kumbe ulikuwa umeamka usiku kwa ajili ya kula maembe, sio? Ila unakumbuka kwamba ulisema maembe yako ni mawili tu. Tena hili unakula la nne. Mimi nilijua tu. Ndiyo maana nikakwambia siku ile umenishinda wewe. Ila ile kitu chana na hayo. Mimi nimesikitika sana juu ya Rama. Hebu fikiria tangu mtoto wetu Steven kufariki ni muda mrefu sana jamani. Inapita miezi miwili maskini jamani, pole yake Rama. Hamna shida Maria, tutakapomaliza tu hukumu kesi ya Janet na vijana wake wawili, basi nitamsafirisha mimi mwenyewe Rama kwenda kwa Iringa. Twende tukalale, maana hata mimi mwenyewe nahisi usingizi sasa hizi. Naam, basi Maria na Eric walielekea chumbani kwao kulala. Hatimaye wiki tatu baadaye maisha yaliendelea kwa Eric na Maria. Hata yule mlinzi Rama aliendelea kujisikia afadhali na afya yake ilizidi kuimarika. Kwa Maria siku hiyo akiwepo chumbani akipanga baadhi ya nguo kuweka kabatini, ghafla simu yake ilianza kuita. Maria kuangalia namba anagundua ni Dennis, na kwa kuwa saa hizi yeye na Dennis walikuwa na maelewano mazuri, Maria hakusita kuipokea. Hello Dennis. Hello Maria, habari yako? Safi tu, sijui nyinyi mnaendeleaje? Hatujambo, ila nilikuwa nakupa taarifa kwamba Agnes ameshajifungua mtoto tayari na leo ameruhusiwa hospitalini. Oh jamani, hongereni sana kwa kupata mtoto. Ni mtoto gani? Amejifungua mtoto wa kike. Ameniambia kwamba leo uje kumuona mtoto wake, japo utie baraka kidogo. Jamani, haya nitakuja basi mimi na Eric. Ila huyo wapi, kule Tabata au Masaki? Yupo Tabata kwetu. Si unajua tena kule kwao hakuna mtu yeyote wa kumhudumia. Nikaona tu aje kukaa nyumbani, maana Getruda na Flora wapo wanamhudumia. Sawa basi, haina shida Dennis. Ngoja nimtaarifu Eric na kisha tunakuja. Wewe mwambie tu Agnes kwamba asijali, tunakuja huko huko leo. Aya, basi sawa, haina shida. Maria alikata simu huku akimuita Eric. Muda huo Eric alikuwa sebuleni anaangalia TV. Eric baada ya kuitwa alienda chumbani kwenda kumsikiliza mama watoto wake mtarajiwa. Niambie my wife to be. Eric jamani, haya. Ila kuna kitu nataka nikwambie. Agnes ameshajifungua tayari na ni mtoto wa kike. Hongera zake kwa Dennis na Agnes. Sasa nilikuwa naomba tukamwone leo. Sinajua tena najisikia vibaya kama sijaenda kumuona. Haina shida. Mbona twende tu tukamwone. Sawa. Ila Eric, unavijua hatuwezi kwenda kumuona mzazi hivi hivi. Nataka tupitie japo duka la nguo nimchukulie hata vinguo vya mtoto wake kama pongezi, au unasemaje? Sawa, tutapita tu dukani. Jiandae twenzetu. Hatimaye baada ya kujiandaa walitoka Eric na Maria kupanda gari na kuondoka. Safari yao iliendelea na hatimaye walifika kwenye duka moja la nguo na kuanza kuchagua nguo za mtoto wa kike. Na baada ya kununua walitoka na kupanda gari kuelekea huko Tabata kwa kina Dennis. Basi baada ya safari ile ndefu hatimaye walifika nyumbani hapo. Kwa furaha Getruda aliwakaribisha ndani. Wakati huo Agnes akiwa yupo chumbani kwake na mtoto wake ambaye muda huo alikuwa yuko macho. Kwa Eric baada ya kusalimiana na Agnes na kumpa hongera kwa kujifungua, Yeye alitoka na kuacha Maria na Agnes wakiendelea na mazungumzo yao, na yeye Eriki alienda kukaa nje na Dennis. Haya, niambie Maria, maana nilijua tu hutokuja. Nilimwambia Dennis haraka sana kupigia simu kukupa taarifa kwamba nimejifungua. Ameniambia leo. Hongera sana jamani Agnes, ni mzuri kwa kweli mtoto wako. Asante Maria, ila wala usijali kwa yale machungu ya mtoto wako Steven. Mungu naye atakupatia mtoto mwingine. Jamani, kumbe nilikuwa sijakwambia Agnes, mimi tayari mjamzito na mimba yangu inaenda kufikia mwezi mmoja. Hey, jamani, kumbe tayari. Nilikuwa hata sijui, ila hongera mwaya, na ninakuombea ujifungue salama. Getruda, ngoja kwanza, njoo basi. Kawaletee kwanza wageni soda. Muulize Maria anakunywa soda gani. Wala usijali, mimi hapa niko vizuri tu. Wala usihangaike. Amna bwana Maria. Wewe hapa ni mgeni. Na mgeni lazima uhudumiwe jamani. Muulize soda gani anakunywa. Kisha ukamuulize na Eric naye huko nje. Basi baada ya Maria kumtajia Getruda ni soda ya aina gani anapendelea kuletewa, Maria na Agnes waliendelea kwa mazungumzo yao. Yaani unaambiwa kwa sasa mapenzi ya Maria na Agnes yalizidi kupamba moto na kuwafanya wasahau kabisa kama waliwahi kuendeana mpaka kwa waganga. Wakasahau kabisa kama walikuwa ni maadui. Jamani, maisha haya. Agnes, alafu kuna kijizawadi kidogo nimekuletea kwa ajili ya mtoto, si unajua tena. Jamani, nashukuru Maria, nashukuru sana. Haya basi, mtoto huyu hapa kwanza, na wewe umbebe apate baraka zako kutoka kwa mama yake mwingine. Unaambiwa ilikuwa ni furaha kubwa kati ya watu hawa wawili, Maria na Agnes. Msikilizaji, Agnes alivyobadilika, hata mimi natamani kumuoa. Jamani, alibadilika huyu dada. Hatimaye masaa yalizidi kwenda na muda wa chakula ulifika. Wote walikaa mezani kupata chakula. Jamani, kama mnavyojua, mimi ndio baba wa mtoto wangu. Tumepanga jina la mtoto wetu mimi na Agnes, achague Maria mwenyewe. Aliongea Dennis kuwaambia watu waliokaa hapo, akiwemo Maria mwenyewe, hata Eric na mwenyewe alikuwepo hapo hapo. Jamani, kwa hiyo mimi ndo nichague jina la kumpa mtoto wenu. Ila ingependeza zaidi kama mtoto akipewa jina la kutoka kwa wazazi wake. Kwa nini wewe Agnes usimchagulie jina la kumpa mtoto wenu? Mimi naona ndo itakuwa inafaa. Jamani Maria, ila kumbuka tulishakubaliana mimi na wewe. Kwa nikijifungua tu basi jina la mtoto wangu utatoa wewe. Jamani. Haya, mimi naona majina yote ni sawa. Hebu tuseme nyinyi ndo mnampatia mtoto wenu jina. Haya, mtampatia jina gani? Tajeni nyie. Basi sawa Maria. Kama imetuhusu sisi wazazi, mimi na Dennis, jina gani tumpe mtoto wetu? Kikweli mimi na Dennis tulipanga kabisa mtoto wetu aitwe jina la Maria. Yaani aitwe jina la Maria. Hey, jamani, mbona mmepanga aitwe jina langu? Kwa nini jamani mmepanga hivyo? Ndiyo Maria, si tumependelea mtoto wetu aitwe Maria. Awe na jina lako na tabia yako pia aweze kuifata. Awe hivyo hivyo naye mtoto wetu. Mimi na Dennis tumeridhia mtoto wetu aitwe Maria Dennis. Msikilizaji, hata mimi nikibahatika kumpata mwanamke akajitolea kunizalia, basi nimwambie tu kabisa mtoto wangu ataitwa Maria. Bwana, unaambiwa ilikuwa ni furaha kubwa kwa watu hao. Basi baada ya maongezi na mambo mengine, masaa yakazidi kuyoyoma. Eriki na Maria, mtoto huyu mtakatifu wa Mungu, ilibidi sasa waage na kuondoka zao. Hatimaye baada ya mwendo mrefu, Maria na Eriki walifika nyumbani. Kwa kweli kwa Maria yeye alizidi kufurahi sana. Kwa sasa hakuwa ni mtu mwenye unyonge wala mawazo. Yeye muda wote alikuwa na tabasamu tu. Hatimaye wiki moja baadaye, maisha yakiwa yanazidi kusonga, na wakati huo Eriki alizidi kufuatilia wale vijana wawili akiwa na Rama na baadhi ya maskari.
Na kweli walifanikisha kuwakamata, kuwaweka rumande. Hatimaye siku ya hukumu bwana ilifika ya Janet, na wale vijana wake wawili wakasomewa mashtaka mahakamani. Siku hiyo watu walikusanyika akiwemo Eriki, Maria na Eliza pamoja na mlinzi Rama, bila kuwasahau Agnes, Denisi na hata Getruda na Flora dada yake Denisi alikuwepo. Hata Naomi, Alfred wote walifika kwenye siku hiyo ya hukumu ya Janet. Na wale vijana wake wawili walikuwepo, vijana wa Janet wale majambazi. Wakiwa wamekaa wanashangaa kumuona Janet akiwa na wale vijana wake wawili pale kizimbani. Lakini kutokana na sheria na taratibu za mahakama lazima kuwepo kuna pande mbili. Yule kaka yake Janet ambaye ni Daniel naye hakuwa nyuma. Alihakikisha anamtafutia mdogo wake mtetezi kwa ajili ya kwenda kumtetea asiweze kupelekwa jela kabisa. Daniel hakuwa peke yake, alikuja na watu wake waliokuwa wamemsindikiza. Janeti na wale vijana wake wawili walipandishwa kizimbani kwa ajili ya kusoma mashtaka yao. Mtetezi kwa upande wa akina Maria ndiye alianza kufungua maelezo ya mashtaka ya Janet na ya wale vijana wawili. Janet na vijana wako wawili, kuna makosa makubwa sana ambayo mmeyafanya hapo nyuma. Nitawasomea shtaka moja baada lingine. Kwanza, Janet, unashtakiwa kwa kosa la utekaji wa Maria William, ikiwa na vijana wako wawili mlishirikiana katika kumteka Maria, tena akiwa mjamzito. Ni kosa kubwa sana mlilolifanya. Kwanza, kumteka bila sababu za msingi; pili, kumteka kuwa ni mjamzito. Je, unaweza kukubali kosa hilo umelifanya? Mtetezi wa upande wa Janet alisimama na kuanza kuongea. Kwa hiyo hayo maelezo uliyotoa kuhusu Janet, unaweza kutupa ushahidi kuwa Janet na vijana wake wawili wanahusika na utekaji wa Maria? Tupe ushahidi kama unao, ili kila mtu aweze kuona. Sawa, hamna shida. Ushahidi upo na muda si mrefu mtauona. Kwanza tuna mashahidi wawili ambao wanajua kuwa ni kweli Maria aliweza kutekwa. Shahidi wa kwanza, naomba sogea mbele. Hakimu, huyu ni shahidi wa kwanza ambaye kwa madai yake ni kwamba siku ile Maria anatekwa, yeye alikuwa kwenye bajaji yake akimpeleka nyumbani Mbagala kwa kina Eric. Na huyu ndiye aliweza kuwashuhudia hao vijana wawili. Kwanza walimzimisha dereva huyu, kisha wakambeba Maria wakaondoka naye kusikojulikana. Na shahidi wa pili, naomba Dennis usogee mbele. Hakimu, huyu ni shahidi wa pili. Shahidi huyu aliweza kupigiwa simu na Janet na akaongea naye kupitia simu ya Maria, na Janet aliweza kumweleza kuwa Maria amemteka na yupo chini yake. Ila kwa sababu Dennis alikuwa hataki jambo lile liendelee, aliongea na Janet kisha wakakubaliana, na baada hapo Dennis ndiye alienda kumchukua Maria polini, na kwa bahati mbaya hawakukutana na Janet. Utakubali kuwa umehusika na hawa vijana wako wawili kumteka Maria? Ndiyo, nimehusika. Nadhani hapo tumeshamaliza. Tunaenda na shtaka la pili. Janet, unashtakiwa kosa la kutaka kumuiba mtoto wa Maria. Je, ni kweli? Naam. Kama ilivyo desturi, lazima ushahidi uwepo kama kweli Janet amehusika na kutaka kuiba mtoto wa Maria. Yule mtetezi wa Janet aliomba kuletewa ushahidi. Shahidi yupo. Tunaomba Dr. Judy aweze kusogea mbele. Hakimu, Dr. Judy ndiye shahidi wetu wa kesi ya pili. Judy alitumwa na Janet aweze kumuiba mtoto wa Maria. Je, Janet utakubali au unakataa? Nakubali. Haya, tunaenda kwenye shtaka la tatu. Janet, unashtakiwa kwa kosa la kufanya mauaji wewe na vijana wako wawili. Mmehusika na mauaji ya mtoto mdogo kwenye siku mbili tangu azaliwe. Na ushahidi tunao. Tunaomba Maria William usogee mbele na Bwana Ramadhani. Hao ndio mashahidi wetu wa shtaka la tatu. Naam. Ndipo Maria na mlinzi Rama waliinuka sasa kwenda kutoa ushahidi. Yule mtetezi upande wa Maria alianza kutoa maelekezo. Hakimu, hawa ndio mashahidi wetu wa mwisho katika uhalifu wa Bibi Janet na vijana wake. Hawa walishuhudia kila kitu kwa huyu mlinzi Rama. Yeye kwa madai yake ni kwamba walipotaka kuingia kwanza walianza kumkaba kuashiria wanataka kumuua, ila hawakufanikiwa kumuua. Na Rama alitoroka kule maporini alipokuwa, na kurudi tena nyumbani kwa kina Eric akihitaji msaada. Ila kwa huyu bibie Maria, yeye ndiye shuhuda mzima wa tukio lote la mauaji ya mtoto wake. Na mtoto wake aliweza kuuliwa kwa kupigwa risasi, na risasi iliyotumika kumuulia ni hii hapa. Janet ndiye mmiliki wa hii bastora, na ni kosa kubwa kwa raia kuwa na bastora. Hivyo amejiongezea makosa yake. Janet, unaweza kukubali kuwa umehusika na hili tukio? Ndiyo, nimekubali. Haya, nadhani sasa hukumu ya Janet na hao vijana wake wawili ianze kutolewa. Ameshakiri makosa yake yote. Naam. Basi baada ya maelezo yale ya mkuu wa mahakama, alianza kutoa hukumu yao ambayo iliwashangaza wengi na wengine walifurahia. Kwa upande wa Maria, yeye aliona anafurahi, sasa adui yake anakwenda jela moja kwa moja. Janeti na vijana wake walihukumiwa kifungo cha maisha mema. Walifanya makosa mengi sana uraiani. Hiki ni kifungo cha maisha mema huko. Baada ya hapo bwana, walifika wakuu wa jela ambao ni maaskari na kuanza kuwafunga pingu tayari kwenda jela. Kwa Maria na familia yake waliofika pale walianza kuondoka mmoja mmoja baada ya Janeti na vijana wale wawili kuondoka. Walitoka nje Maria, Eriki na Eliza na hata wengine waliofika pale mahakamani. Basi wakiwa pale nje wanajiandaa kupanda kwenye magari yao, ghafla alifika kijana mmoja pale, alikuwa anamuita Maria. Maria, samahani, naweza kuongea na wewe?
Sawa, nakusikiliza.
Kwa hiyo wewe ndiye Maria, si ndio? Wewe ndio uliomsababisha mdogo wangu kufungwa. Kwa nini umefanya hivyo? Umeshindwa kuja kunishtaki mimi kwa makosa ya mdogo wangu Janet? Ukaona njia sahihi ni kwenda kumfunga, si ndio? Wakati huo Eric aliona kwanza msogele yule kaka ambaye ni kaka yake na Janet ambaye anaitwa Daniel. Maana aliona kama anamfokea sana mke wake. Hey, we bro. Jiheshimu kwanza. Una haki gani kumfokea mke wangu? Nakuuliza. Kuhusu Janet kufungwa hajahusika Maria peke yake bali na mimi pia. Wewe umeona mdogo wako aliyofanya? Eh? Umeona aliyofanya? Ni haki yake kwenda jela sababu ametusumbua sana. Kwanza na wewe ndio wale wale tu wahalifu. Umeenda kutoa rushwa kwa wale askari ili tu uweze kumweka huru mdogo wako. Na baada ya kumtoa ameenda kuniulia mtoto wangu. Nina hasira na wewe pia kwa sababu kitendo ulichokifanya ni cha ushenzi. Nani mshenzi? Mshenzi ni wewe, tena mshenzi wa tabia. Pesa na mali zako zisikupe kiburi, mpuzi wewe.
Eric, tafadhali acha kubishana na huyu kaka. Tuondoke.
Hapana Maria, acha nimuonyeshe mjinga huyu. Unajifanya kunikazia wakati nakueleza ukweli. Wewe bro, vipi wewe?
Eric, hapana, nakuomba ingia ndani ya gari, nakuomba. Acha mabishano yenu na tuondoke, ingia ndani ya gari Eric.
Basi Eric alipoambiwa vile na Maria, aliingia ndani ya gari.
Samahani we kaka, naomba usichukulie maanani sana hayo maneno yake. Ila kwa mimi naomba tu nikueleze kiustaarabu. Janet mdogo wako ni kweli nimemfunga mimi. Lakini upande mwingine hata na wewe umeweza kusikia mashtaka yake yote. Ni haki yake ya kwenda jela. Mimi nahitaji kwa sasa kuwa na amani. Hivi nikuulize kitu kakangu. Kwa nini siku ile Janet ulimtolea rushwa ya kutoka huru? Ulimuuliza ni kosa gani amefanya?
Hapana, sikumuuliza. Mimi nilimtolea tu rushwa basi. Sikutaka kujua zaidi kitendo alichokifanya.
Sasa basi, ndio maana nakwambia kama ungemuuliza basi ungejua ni jambo gani kafanya. Mdogo wako Janet amenitesa sana. Mimi ni haki yangu kumfunga. Nahitaji kuwa na amani. Na kama unavyoniambia kuwa kwa nini nisingeweza kukwambia? Mimi nilikuwa sikufahamu wala wewe hukunifahamu. Hivyo kakangu, naomba usianze kutengeneza uadui kwa mara nyingine. Kwa sasa nahitaji kuwa na amani kwenye maisha yangu. Na sahau yote yaliyopita. Nadhani utakuwa umenielewa eh?
Okay Maria, nimekuelewa. Na pia asante kwa kunielewesha. Ila kwa huyo Eric, kiukweli maneno yake sijapenda na kunifokea. Lakini haina shida, mimi ngoja niende zangu. Basi yule Daniel aliondoka zake na Maria aliingia ndani ya gari huku Eric akiwa anamwangalia. Maria, mbona umechelewa sana kwenye hayo maongezi? Maongezi gani hayo?
Usijali Eric, nilikuwa najaribu kumfahamisha.
Eric aliwasha gari na safari ya kurudi nyumbani ilianza. Hatimaye baada ya Janet na vijana wale wawili kupelekwa jela,
Maisha ya Maria na Eric kwa sasa yalikuwa na amani na furaha. Ilipita miezi 5 na mimba ya Maria ikiwa imefikisha miezi 6 na tumbo lake lilionekana kuwa na ukubwa kuonyesha kwamba ni mjamzito. Siku hiyo Maria akiwa zake sebuleni na Eliza, alifika Eric akitokea chumbani. Aya, Maria, nimeshaongea na mama huko Tanga. Nimeshamwambia kwamba unajiandaa na safari ya kwenda nyumbani.
Kwa unaenda nyumbani sio?
Unauliza? Ndio. Ila nitaenda na wewe mpaka huko Tanga. Kisha mimi nitarudi na hakikisha umefika nyumbani salama na mimi nageuza. Maria alipoambiwa vile ya kwamba anaenda kwao alifurahi sana, maana ni muda sana hajaonana na mama yake wala mdogo wake Nixon. Akiwa amekaa pale, Maria na Eliza waliendelea kuongea huku Eric akiwa amewaaga kwamba anatoka kidogo na atarudi baadaye.
Jamani Maria, kweli kabisa ndo naondoka. Nabaki peke yangu wakati nimekuzoea. Kweli nyumba nitaiona chungu bila uwepo wako. Usijali wifi yangu Eliza, mimi nitarudi mbona. Naenda tu mara moja na nikishajifungua tu basi narudi. Eric si yupo, atarudi.
Kwa Eric yule na unataka sana huko kwenu alafu ndio arudi.
Wala atarudi mbona, si bado ana kazi zake nyingi za kufanya. Atakaa kidogo tu alafu anarudi. Yaani nafurahia hiyo, yaani nafurahi sio kwa na kifani. Naenda kwetu Tanga baada ya miezi yote hii. Na rafiki yangu Vero kweli nimemiss jamani. Nadhani kwa sasa atakuwa anajiandaa kwenda chuo.
Umesema Vero? Kumbe wewe na Vero, we Vero unamjua mdogo wake Alfredi?
Ndio namjua. Tunakaa jirani kule Tanga. Wewe unamfahamu Vero?
Ndio, aliwahi kuja kipindi cha nyuma. Alfred akanitambulisha kwamba ni mdogo wake huyo Vero. Namjua, mbona ni wifi yangu.
Jamani, basi ndo rafiki yangu sana tu. Nadhani nikienda atakuwa yupo nyumbani.
Basi utamsalimia. Mwambie mimi Eliza wifi yake namsalimia sana.
Usijali, zitafika.
Naam, basi baada ya maongezi yale masaa yalizidi kwenda. Ikiwa imefika majira ya saa 8 za mchana, Eric akiwa amerudi kutoka matembezini kwake. Wakati huo Maria akiwa amejipumzisha chumbani. Eric naye ndio alikuwa anaingia.
Eric, umerudi? Mbona ulichelewa sana? Ulipitia wapi?
Nilienda Ubungo kukata tiketi na pia nikapitia Kariakoo kununua baadhi ya vitu kama zawadi. Hebu angalia kwanza.
Hey, Eric, umenunua nguo, viatu na makaunta. Vya nini hivi? Naona nguo za kike, madira, mashati ya kiume. Ya nani?
Hizi ni zawadi utanipelekea, utapeleka kwenu. Haya makaunta ni ya mdogo wako Nixon, yaani shemeji yangu, na hizi nguo ni za mamangu, mama mkwe. Uliza nimepata wapi sampo.
Unajua nashangaa sana Eric. Umejuaje kama mamangu yeye anavaa nguo kama hii itamtosha? Hata hizi nguo za mdogo wangu Nixon, umejuaje size yake?
Si nimeangalia kwenye simu yako. Nimekuta picha za mdogo wako na mama yako ambazo umetumiwa na mama yako. Ndio nikaenda kununua, au nimekosea?
Jamani Eric, mbona unasema hivyo? Wala hujakosea. Kila siku Eric unakuwa mtu wa kunisurprise na mambo mengi. Kweli unaipenda familia yangu. Asante sana Eric kwa kunijali. Mimi pia na familia yangu kiukweli unanifanyia niamini kweli unanijali na kunithamini. Nashukuru sana.
Wala usijali. Mimi vitu kama hivi kuvifanya ni vidogo sana, kwa sababu duniani hapa tupo wanaume wawili tu ambao tunaweza kuvifanya vitu kama hivi.
Wewe na nani?
Mimi na Uncle J ndo ambao tuna upendo wa dhati sana pindi tunapompenda mwanamke.
Kwani Uncle J ndo nani?
Okay, tuachane nayo. Ila nikwambie kitu kimoja.
Kitu gani tena jamani?
Ukinikumbatia tu basi mimi nakubali shukrani yako.
Ha, Eric wewe. Aya, ngoja basi nikukumbatie.
Unaambiwa ilikuwa ni furaha kubwa sana kwa wapendanao hao wawili. Furaha iliyokuwa na kifani. Hatimaye siku nzima ilipita na ilipofika asubuhi mida ya saa 11, Eriki na Maria waliamka na kuanza kupanga nguo zao. Na kwa kuwa Eriki yeye hatokaa sana nyumbani kwa kina Maria huko Tanga, yeye alichukua nguo kiasi, ila Maria yeye ndo alipaki nguo nyingi sana, maana huko kwao atakaa sana mpaka ajifungue.
Walijiandaa kwa ajili ya kutoka. Walimwomba Eliza aweze kwenda nao hadi Ubungo na gari, na yeye atarudi na gari. Basi safari ya kuelekea Ubungo ilianza, na baada ya mwendo mrefu waliweza kufika Ubungo. Na kwa kuwa tayari Eric alikuwa ameshakata tiketi ya basi, ilikuwa ni rahisi kwa wao kuingia ndani ya gari hilo. Kwa Eliza, yeye hakutaka kuondoka hadi ahakikishe basi hilo limeanza safari. Baada ya muda kadhaa gari lilianza kuondoka. Eliza aliwapungia mkono kaka yake Eric na Maria kwa dirishani ili waweze kufika salama. Safari ya kwenda Tanga ilianza, lakini kwa Maria alikuwa ni mtu mwenye furaha kubwa sana. Alichukua simu yake na kumpigia mama yake kumjulisha ya kwamba wameshapanda basi. Wakati huo Eric yeye akiwa pembeni yake. Eric, mama amesema haina shida, yeye yupo nyumbani.
Sawa, hamna shida.
Utakaa kwa muda gani nyumbani ndipo urudi?
Nitakaa wiki moja, kwani vyumba vinatosha?
Mimi nina chumba cha peke yangu, Nixon naye ana chumba cha kwake na kimoja cha wageni, kilichobaki ni cha mama, sebule na jiko. Kwa choo kipo nje.
Ah, kumbe vyumba vipo. Nitakaa wiki moja alafu nitarudi.
Haya. Tukifika utapaona, maana najua mkoa wa Tanga hujai kufika eh?
Ndio, sijai kufika, ndo mara yangu ya kwanza. Ila nafarijika tu kusafiri na wewe. Ila mama yako anaonekana kweli ni mpole kama ulivyo wewe.
Kama mimi tena? Ah, ila mamangu kweli ni mpole sana. Umeshia tu kuongea naye kwenye simu, utaenda kumuona kabisa jinsi alivyo.
Naam, basi yalikuwa ni mazungumzo yao kuhusu safari, na safari hiyo bana ilizidi kuendelea.